Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka New York City.
Tuliokuandalia hii leo kutoka Umoja wa Mataifa. Maendeleo ya akili mnemba au kwa lugha ya Kiingereza Artificial Intelligence AI ni baraka au laana?
Kikwazo kikubwa ambacho tuko nacho sasa hivi dadangu ni kwamba utajuaje kazi iliyofanywa na ChatGPT na si mwanafunzi?
Na leo katika kujifunza lugha ya Kiswahili tunabishauri Baraza la Kiswahili la Zanzibar BAKIZA kusikia maana ya methali msiba wa mwenzio ni kanda la usufi. Karibu. Ni Alhamisi ya tarehe 11 mwezi Januari mwaka 2024, nami ni Lea Mushi ninakukaribisha kusikia yale tuliyokuandalia, ikiwemo mada kwa kina ikiangazia matumizi ya akili mnemba, ambapo leo tutazungumzia ChatGPT. Lakini kwanza ni fursa ya Flora Nducha na muktasari wa habari.
Asante Lea. Naanza na swala la Gaza ambapo hii leo Afrika Kusini imezungumza mbele ya mahakama ya Umoja wa Mataifa ya Haki ICJ baada ya kuwasilisha kesi katika jitihada za kukomesha mauaji ya raia huko Gaza, ikiishutumu Israeli kutekeleza mauaji ya kimbari dhidi ya Wapalestina, madai ambayo hata hivyo Israeli imeyakanusha vikali ikisema hayana msingi wowote. Wakiwakilisha kesi yao, timu ya wanasheria wa Afrika Kusini wameiambia ICJ mjini The Hague kwamba Israel imeonyesha mfano wa mwenendo wa mauaji ya kimbari tangu ilipoanza vita kamili Gaza, na hilo ni eneo ambayo imekuwa ikilikalia kimabavu tangu mwaka 1967. Hatua hii inafanyika huku Umoja wa Mataifa ukisema Gaza kwenyewe mashambulizi makubwa ya Israeli kwa njia ya anga, ardhini na baharini yanaendelea kutwa kucha, yakiwa tayari yameathiri watu milioni 2.3, watu zaidi ya 23,000 wamepoteza maisha, maelfu wamejeruhiwa na zaidi ya milioni 1 wametawanywa na wengi ni wakimbizi wa ndani. Shirika la Umoja wa Mataifa la uhamiaji IOM leo limezindua mpango mkakati wake wa kimataifa wa miaka 5 na imeuzindua mjini N'Djamena, Chad, ambao unalenga kutimiza ahadi ya usalama, utaratibu na uhamiaji wa mara kwa mara, huku ikisaidia watu walio hatarini zaidi kote duniani. Mpango huo kwa mujibu wa IOM utaongoza shughuli za shirika hilo hadi mwaka 2028 na uliandaliwa baada ya mashauriano ya kina yaliyojumuisha wahamiaji wenyewe, nchi wanachama, wadau mbalimbali na mashirika mengine ya Umoja wa Mataifa. Mkurugenzi mkuu wa IOM Amy Pope akizungumza mjini N'Djamena amesema kuna ushahidi mkubwa kwamba uhamiaji unanufaisha jamii kote ulimwenguni, lakini changamoto kama mabadiliko ya tabia nchi, migogoro na kuongezeka kwa ukosefu wa usawa kunafanya mazingira ya uhamiaji kuwa magumu na yenye changamoto kubwa. Na nimalizie nchini Afghanistan ambako leo ujumbe wa Umoja wa Mataifa wa msaada nchini humo UNAMA umesema una wasiwasi mkubwa kuhusu kukamatwa kiholela na kuzuiliwa kwa wanawake na wasichana kunakofanywa na maafisa wa serikali ya Afghanistan ya Taliban kwa sababu ya madai ya kutofuata kanuni za mavazi ya Kiislamu. UNAMA inasema tangu tarehe mosi Januari mwaka huu katika jimbo la Kabul na Daikundi imeorodhesha mfululizo wa kampeni za utekelezaji wa amri ya kuvaa hijabu iliyotolewa na mamlaka ya Taliban. Na katika mji mkuu Kabul, idadi kubwa ya wanawake na wasichana wameonywa na wengine wamekamatwa. Pia katika jiji la Nil la jimbo la Daikundi ambako kuna wanawake na wasichana wengi wanaozuiliwa na polisi. Mwisho wa muhtasari wa habari. Kwako Lea.
Asante sana Flora Nducha kutuletea muktasari wa habari. Hapo baadaye ni kujifunza lugha ya Kiswahili na nitakupeleka kwake katibu mtendaji wa Baraza la Kiswahili la Zanzibar BAKIZA. Salia papo hapo tafadhali.
Toka New York, sauti ya
2022年新冠疫情。
from the United Nations.
Alors que le réchauffement record met à
That they are out of options.
climatique, les
Must work together on ambitious climate.
من بين الدول التي شاركت في المنتدى السياسي
UNNews.
Ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka hapa Marekani kupitia chaneli yetu ya YouTube HabarizaUN na pia televisheni wa shirika. Unaweza kutembelea wavuti wetu ambao ni news.un.org/sw kwa taarifa na makala. Mimi ni Lea Mushi, tunasonga mbele na sasa ni wasaa wa mada kwa kina. Maendeleo ya akili mnemba au kwa lugha ya Kiingereza Artificial Intelligence AI yanakuja na fursa nyingi, lakini pia changamoto. Na ndiyo maana mwezi Oktoba mwaka jana, Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres aliteua jopo la wataalamu 39 na kulipa jukumu la kumshauri kuhusu hatari, fursa na usimamizi wa kimataifa wa teknolojia hiyo. Mwezi Desemba mwaka jana pia nilifanya ziara huko nchini Tanzania ambapo nilihudhuria kongamano la 8 la kimataifa la Chama cha Ukuzaji wa Kiswahili Tanzania cha UKIDU huko jijini Arusha, kaskazini mwa Tanzania. Na mara mbili mfululizo walifanya warsha kuhusu ChatGPT kwa wafundishaji wa lugha ya Kiswahili. Jambo hili lilinifanya kuketi chini na rais wa CHAUKIDU Dr. Filipo Lubua, na jambo la kwanza nililomuuliza ni kwa nini swala la ChatGPT limepewa nafasi mara mbili.
Mara ya kwanza ilikuwa ni warsha ambayo tulikuwa tunaenda kujifunza kwa kina sana kuhusu ChatGPT, vile ambavyo walimu wa Kiswahili na walimu wa lugha nyingine pia wanaweza wakaitumia ChatGPT kufundishia lugha. Hii ya pili ilikuwa ni wasilisho tu dogo ambalo nilifanya na mwenzangu Mwalimu Grace Mkomwa. Ilikuwa inazungumzia kama ChatGPT inaleta baraka katika ufundishaji hasa katika elimu ya juu au inaleta laana. Lakini kwa ujumla ni kwamba umuhimu wa ChatGPT katika zama hizi za akili unde ni mkubwa sana, kwa sababu watu wanahitaji kujua kwamba dunia imehama kutoka katika tehama, teknolojia ya habari na mawasiliano, na kwenda katika teknolojia za kiwango cha juu zaidi, teknolojia za akili unde, artificial intelligence.
Anavyosema akili unde, sisi katika idhaa ya Kiswahili ya Umoja wa Mataifa tunasema akili mnemba, ndio hiyo hiyo artificial intelligence kwa lugha ya Kiingereza. Unadhani ina umuhimu gani kwa walimu au hawa watafsiri wa lugha ya Kiswahili?
Kwanza nianze na watafsiri. Mojawapo ya vitu ambavyo vimesemwa sana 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 na wale watu wanaokosoa kuhusu matumizi ya Kiswahili, hasa matumizi ya Kiswahili kama lugha ya kufundishia, wamesema kwamba Kiswahili hakina matini ya kutosha. Sasa ChatGPT inatupa nafasi ya kutafsiri matini yoyote yale, maudhui yoyote yale ambayo yanapatikana katika lugha yoyote ile, kuyapeleka katika Kiswahili. Lakini pia inatupatia fursa ya kutafsiri matini na vitabu na maudhui mbalimbali yaliyo katika lugha ya Kiswahili kwenda katika lugha nyingine. Lakini kwa upande wa walimu, ChatGPT inasaidia sana katika masuala mbalimbali ya kiualimu. Kwa mfano, inaweza kusaidia walimu katika kutengeneza maudhui mbalimbali ambazo wanaweza wakazitumia darasani. Na huo ndio umuhimu mkubwa sana kwa walimu wa lugha. Lakini ChatGPT pia inaweza ikatumika na wanafunzi wa Kiswahili, wale wanaojifunza Kiswahili kama lugha ya kigeni. Mwanafunzi ambaye anasoma katika nchi ya Marekani au kule ughaibuni, mahali popote pale, ambaye mara nyingi hakutani na wazawa au wasemaji wengine wa lugha ya Kiswahili, anaweza akatumia ChatGPT kama rafiki wa lugha wa kuwasiliana naye. Akaambia ChatGPT,
Kwa hiyo anaweza akamuuliza swali kama mimi ninavyokuambia habari.
ndio, na ChatGPT kamwambia nzuri, na wewe je? Yaani mwanafunzi anaweza kaiambia ChatGPT, hebu tuwe na mazungumzo kidogo kuhusu salamu katika Kiswahili. Wakafanya mazoezi, wakaitumia ChatGPT kufanya mazoezi kama vile ambavyo angeweza kufanya mazoezi na mtu mwingine, kama mimi na wewe tunavyozungumza hapa sasa.
Lakini pia kuna swala la maadili. Hivi karibuni shirika la Umoja wa Mataifa la Elimu, Sayansi na Utamaduni UNESCO lilitoa taarifa ya kutoa mwongozo kwamba mashuleni serikali zitunge sera kwa sababu za kimaadili kwenye matumizi ya hiyo. Hilo nalo unalionaje, na wewe ukiwa kama mwalimu?
Nadhani swala la maadili ni swala muhimu sana katika masuala ya kiteknolojia, hasa katika elimu. Nadhani inahusika pia katika kada nyingine, lakini katika elimu ni swala muhimu sana. Na si mara ya kwanza taasisi mbalimbali za kielimu na mamlaka mbalimbali kufikiria kutunga sera ili kuhakikisha kwamba matumizi ya teknolojia fulani yanafuata misingi ya kimaadili. Na hilo nilisisitiza sana wakati nilipotoa wasilisho kwa mara ya pili katika kikao cha kuzungumzia ChatGPT ni baraka au laana katika ufundishaji wa lugha. Sasa ukweli ni kwamba wanafunzi wanaweza wakaleta udanganyifu. Wanafunzi ukawapa mazoezi ya nyumbani, wakatumia ChatGPT kufanya mazoezi hayo Na wakamletea mwalimu kana kwamba wao ndio wamefanya mazoezi hayo, kumbe ni ChatGPT. Sasa hilo lipo na tumeshalisikia mara nyingi, tafiti zinaonyesha kwamba wanafunzi wamefanya hivyo sana. Sasa ni majukumu ya taasisi kutunga sera zinazoongoza matumizi ya ChatGPT. Taasisi yangu hapa mimi natoka mpaka sasa hivi sera yake ni kwamba iwaambie wanafunzi watumie ChatGPT kwa tahadhari na walimu watoe maelekezo mwafaka kabisa kulingana na masomo wanayofundisha. Lakini taasisi yangu mimi inasimama waziwazi kwamba mwanafunzi anapotuma kazi kwa mwalimu ambayo hakuifanya yeye, imefanywa na ChatGPT, huo ni udanganyifu na unaadhibiwa kwa mujibu wa sheria. Kikwazo kikubwa ambacho tuko nacho sasa hivi dadangu ni kwamba utajuaje kazi iliyofanywa na ChatGPT na si mwanafunzi? Sasa
Kwa hiyo hapo ni baraka au ni laana ChatGPT?
kiukweli kuna baraka na laana, hakuna namna nyingine tofauti ya kulielezea hilo. Google Translate imekuwa kwa miaka mingi, sivyo? Na wanafunzi walikuwa mara nyingi pia, hasa wanafunzi wa lugha, wakitumia Google Translate kudanganya.
Ndio.
Anaandika insha ya Kiswahili, anaandika kumbe yeye anaandika kwa Kiingereza, anaiweka kwenye Google Translate, Google Translate inampa kile cha Kiswahili, anapeleka darasani, anamwambia mwalimu nimeandika mimi. Kwa hivyo si jambo la kwanza. Kinachohusika tu ni kwamba inatuletea changamoto mpya, na taasisi nina uhakika wataalamu wanaohusiana na masuala ya sera watakaa na kuangalia kwamba tunashughulika vipi na swala hili, lakini ni lazima tuseme kwamba ina faida nyingi sana, faida nyingi sana. Tukiweza kukabiliana na zile changamoto za hapa na pale, tunaweza tukavuna hizo faida na ikatubadilishia elimu ya Kiswahili, ikatusaidia kueneza Kiswahili, ikatusaidia kufundisha Kiswahili kwa urahisi zaidi, na ikawafanya wanafunzi wetu wakajifunza pia kwa urahisi zaidi.
Na mwisho tumalizie ushauri wako kwa wadau wa Kiswahili kuhusiana na Kiswahili na teknolojia ni nini?
Ninataka kuambia wadau wa Kiswahili kwamba teknolojia hairudi nyuma. Teknolojia inasonga mbele. Kama unataka kwenda na wakati, usiachwe na teknolojia. Jaribu sana kuangalia kwamba ni teknolojia gani wakati huu zinatumika sana na zinatumika kwa namna gani, ili usiachwe nyuma. Teknolojia ndiyo maisha na maisha ni teknolojia, hatuwezi kuikwepa. Kwa hivyo walimu wa lugha ya Kiswahili, msibaki nyuma. Asante.
Teknolojia ndiyo maisha na maisha ni teknolojia.
Ndio.
Nakushukuru sana Dr.
Asante sana.
Lubua, mwenyekiti wa CHAUKIDU.
Asante sana.
Asante.
Asante sana. Asante, nakushukuru.
Haya mtazamaji, na wewe pia unaweza kutumia ChatGPT kwa jambo lolote lile. Shukrani kwa Dr. Filipo Lubua kwa mahojiano yetu. Na sasa ni wasaa wa kujifunza lugha ya Kiswahili na mpisha Dr. Mwanahija Ali Juma, katibu mtendaji wa Baraza la Kiswahili la Zanzibar BAKIZA, akifafanua maana ya methali msiba wa mwenzio ni kanda la usufi.
Mzigo wa mwenzio ni kanda la usufi. Hii ni methali ambayo inasisitiza kuwa na kuonesha, yani dharau ya mtu juu ya jambo la mwenziwe. Mtu akiona mwenziwe ana tatizo, ana shida au changamoto yoyote, anaiona ni rahisi, lakini changamoto ile ile ikimfika yeye anaona ni ngumu, kwa sababu kanda la usufi ni mfano kama gunia ambalo lina usufi. Usufi ni mwepesi na mzigo tunajua unakuwa mzito, lakini usufi ni mwepesi. Kwa hiyo jambo la mwenzio lolote unaliona rahisi kuliko vile lilivyo. Inaweza kuwa jambo ni zito, lina matatizo, lina shida, lakini wewe ukalichukulia kuwa maeneo ya mjini ukalichukulia poa tu kama ni rahisi kabisa.
Shukran sana Dr. Mwanahija Ali Juma kwa elimu hiyo. Basi nami sina budi kuishia hapa, kwani wahenga walinena kila chenye mwanzo hakikosi kuwa na mwisho. Tukutane tena Jumanne wiki ijayo kwa mada nyingine kwa kina. Lakini kwa sasa kumbuka kupakua app yetu HabarizaUN, inapatikana kwenye Play Store na App Store. Na unaweza kutazama habari na video nyingine kwenye channel yetu ya YouTube HabarizaUN, na katika ukurasa wetu wa X jina ni hilo hilo HabarizaUN. Mimi ni Lea Mushi, na kwa niaba ya wote walioshiriki kukuletea jarida hili na kutakia amani na kwa heri kutoka NewYork, Marekani.